Yanga namba 1 Afrika yaongoza ugenini na nyumbani, yaifunika Simba, yaandika rekodi nzito. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Asubuhi nzuri kabisa ya Jumatatu ya tarehe 20 ya mwezi wa tatu, ambapo tunaamka wananchi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa na shangwe la kutosha. Hii ni baada ya kuifunika Simba, lakini pia kuwakimbiza Waarabu na kufanikiwa kuongoza msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kujikusanyia points 10 sawa na kikosi cha US Monastir ya kule nchini Tunisia. Hii ni baada ya ushindi mnono kweli kweli wa mabao 2-0 ambao wameupata usiku wa jana Jumapili kwenye uga wa dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nikupitishe tu katika msimamo sasa wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika, ambalo au msimamo mpaka ilivyo sasa, ambapo kwenye msimamo huo klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wako kwenye nafasi ya kwanza wakiwa na alama 10. Hii ni baada ya kucheza michezo mitano na wakiwa na utofauti wa alama wa bao moja dhidi ya Monastir ambao wao wanakamatia nafasi ya pili. US Monastir ni timu ambayo inatokea kule nchini Tunisia na ndio walikuwa vinara wa msimamo wa kundi hili kwa kipindi kirefu kabla ya Yanga kupindua meza jana na kuwashusha, huku Monastir wao pia wakiwa na alama 10 wakiwa wamekwisha kucheza michezo mitano kama ilivyo kwa Yanga na wana goal difference 4, I mean goal difference 3, kwa maana tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa ni matatu, wakiwa katika nafasi ya pili. Real Bamako baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe usiku wa jana kule Bamako, wamefanikiwa kufikisha points 5 huku wakiwa wana goal difference ya negative 3, kwa maana ya mabao ya kufunga na kufungwa. Tofauti yao ni kwamba wamefungwa mabao matatu zaidi kulinganisha na yale ambayo wamefungwa. TP Englebert Mazembe wao ndio wamekuwa vibonde wa kundi hili mpaka sasa wakiwa wamecheza michezo mitano, alama 3 pekee baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Real Bamako pale Lubumbashi, Congo. Lakini wana tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa 4, negative 4, kwa maana ya wamefungwa mabao 4 zaidi ya mabao ambao wao wameyafunga. Hivyo Yanga imefanikiwa kupindua meza na sasa wanakamatia nambari 1 kwenye kombe la shirikisho Afrika. Bonus ni kwamba Yanga wanaongoza ugenini na nyumbani. Yaani Yanga ni vinara kwenye msimamo wa Afrika, lakini pia Yanga ni vinara kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.